Hali yangu bado, yani bado kabisa, ndugu mtangazaji, hata sijui kitu gani kinanikuta.
Pole sana dada, pole sana.
Asante ndugu mtangazaji, lakini miguu bado inaniuma. Bora wewe ndugu mtangazaji, mwanzo kulikuwa na wadudu tu afadhali wadogo wadogo, lakini naona sasa hivi wanazidi kuwa wakubwa, yani sijui hata hatima yangu ya maisha itakuwaje.
Mara ya mwisho ilikuwa wadudu wanatoka wadogo wadogo, lakini leo tumeona wadudu ni wakubwa kwa kweli. Hatujajua ni wadudu aina gani. Labda wewe ndio kidogo unaokaa hapa na unawafahamu zaidi. Ni hawa ni wadudu gani ambao wanakusumbua?
Mimi hata siwaelewi ndugu mtangazaji, hawa wadudu kila ni mwenye nikijaribu kujitazama, yani kila nikijaribu kujiangalia.
E bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Leo tumekuja kupiga story na dada yetu, dada Hadija, ila hali tuliyomkuta nayo sio hali nzuri kabisa. Amefikia hatua ya kutoa wadudu miguuni. Hatujui ni wadudu wa gani, hatujui ni ipo vipi hali. Ataenda kutueleza mwenyewe mustakabali wa yeye na hali yake jinsi alivyo. Dada, habari ya saizi?
Safi, habari
Salama tu. Habari ya wewe?
nzuri,
Pole kwa yanayokusibu.
ishapoa.
Unaendeleaje dada Hadija kwa hii hali tuliyokukuta nayo hapa? Inabidi sasa wewe ndio wewe mwongeaji mkuu kwamba unaendeleaje na nini kinachoendelea kwenye hii miguu yako?
Ndugu mtangazaji, naendelea vizuri kidogo, lakini hali yangu bado, yani bado kabisa, ndugu mtangazaji, hata sijui kitu gani kinanikuta.
Pole sana dada, pole sana.
Asante ndugu mtangazaji, lakini miguu bado inaniuma. Bora wewe ndugu mtangazaji, mwanzo kulikuwa na wadudu tu afadhali wadogo wadogo, lakini naona sasa hivi wanazidi kuwa wakubwa, yani sijui hata hatima yangu ya maisha itakuwaje.
Mara ya mwisho ilikuwa wadudu wanatoka wadogo wadogo, lakini leo tumeona wadudu ni wakubwa kwa kweli. Hatujajua ni wadudu aina gani. Labda wewe ndio kidogo unaokaa hapa na unawafahamu zaidi. Ni hawa ni wadudu gani ambao wanakusumbua?
Mimi hata siwaelewi ndugu mtangazaji, hawa wadudu kila ni mwenye nikijaribu kujitazama, yani kila nikijaribu kujiangalia hivi, ndugu mtangazaji, sielewi ni wadudu gani wananisumbua, yani sielewi.
Aisee, mtazamaji, kazi ipo sana. Dada Hadija, mara ya mwisho tulikuta miguu imevimba sana, lakini leo uvimbe tunaona umepungua kabisa, ila tunaona ni mabadiliko, ni madudu, hatuelewi. Dada Hadija, ulitumia dawa yoyote au bado hujatumia dawa yoyote?
Yani hapa ndugu mtangazaji, sijatumia dawa yoyote, yani nipo nipo tu, sijui hata mwafaka wangu utakuwaje.
Mara ya mwisho ulisema kuwa hospitalini hauwezi kwenda, lakini kwa hii hali ulionayo, kwa nini usiende hospitalini kidogo? Yaani tukaanza kwanza na hospitalini.
Ndugu mtangazaji, kwa hali nilokuwa nayo nikienda hospitali, yani wakiniona tu moja kwa moja theater nakatwa hii miguu, au sina dawa yoyote kutumia. Yani wakiona miguu imeoza lazima wataikata miguu yangu. Nitafanyaje shughuli zangu ndugu mtangazaji? Nitafanyaje shughuli zangu mimi wakikata hii miguu?
Aisee, dada Hadija, hatujui kama ni kweli miguu imeoza, hatujui kwa kweli, ila hali alionayo ni kwamba miguu inatoa funza. Hawafunza hatujui sasa, labda mpaka tumuulize daktari atuambie nini chanzo cha hili tatizo. Maana tusikimbilie kwenye imani za kishirikina, inabidi sasa tutafute daktari. Dada Hadija, sisi tupo tayari kumleta daktari, wewe upo tayari?
Mimi siko tayari kutokana nini? Hii miguu ingekuwa ugonjwa tu wa kawaida wa hospitali, ningekuwa hata unawashwa mwanzo, labda najikuna au kipele kimetokea, lakini ona ni ghafla tu nimelala usiku. Baada ya kulala usiku naota ndoto ya kwamba nimekuja kufungwa miguu. Nimefungwa miguu, miguu ikavilia damu. Nashtuka kweli miguu imevilia damu na alama za kamba naziona kabisa. Utasema hii swala la hospitali. Yaani vitu vingine vinajionyesha kabisa kama ni mambo ya kishirikina, sio hospitali. Kwa mimi siwezi kwenda hospitali, alafu sijawahi kutumiaga dawa za hospitali hata siku moja katika makuzi yangu. Kwa sababu mimi ni mtoto wa mizimu, nitapona.
Kimizimu tu naamini.
Dada Hadija, watazamaji wanaamini kuwa wewe ni mtoto wa mizimu, na kwa kweli watu wanaohusishana na haya mambo ya nguvu za kishirikina huwa wana nguvu sana. Kwa hili vipi kwako wewe, kwa fikra za haraka haraka, unafikiria wamekumudu au bado hawajakuweza?
Mi bado hawajaniweza. Kwa sababu gani? Kule kwenye mizimu nakumbuka nilishachemshwa. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na masharti fulani ambaye niliyakosea, na wao wenyewe pia wao wenyewe ndio wana makosa. Kwa nini mimi wamenichemsha alafu wameshindwa kuniambia bwana ukifanya hivi na hivi na hivi dawa inakufa nguvu. Kwa hivyo mimi kumbe yule mganga mpaka yani mganga mimi kanipatia kwa sababu dawa zimeshakufa nguvu.
Dawa zimeshakufa nguvu. Dada yetu dada Hadija bana, sisi tunashindwa kuelewa sasa hii hali. Lakini dada Hadija, tunarudi tena pale pale, inabidi leo ukubali tu kwamba wamekuzidi nguvu.
Sawa, kwa upande mwingine naweza ngakubali kweli wamenizidi nguvu, lakini wamenizidi nguvu kwa sababu kule dawa nilizofanyiwa zile zimesha expire wakati wake, inabidi nikalinyua. Sasa mimi sikwenda tena.
Haukwenda tena na ilitakiwa uende.
Nilitakiwa niende tena wakanipike tena vingine yani. Yaani safari sio kunipika tena. Safari ilikuwa ni kunichimbia kabisa kaburi, wanizike, nikae siku 7. Nikimaliza hapo ndo wanitoe ili nikamilika kabisa, ambaye hamna mtoto ambaye anaweza kunigusa tena. Sasa sikurudi tena ndugu mtangazaji.
Ukae siku 7. Ukikaa siku 7 si unakufa kabisa.
Hapana, kwa sababu wanajua wenyewe wanachokifanya. Wenyewe sio kama hawana akili, labda wanizike nife moja kwa moja. Wanajua wanachokifanya wenyewe, wanajua jinsi gani wanafanya mradi ile hali ikae sawa baadaye.
I say, hii mbona ni kazi sana. Lakini dada Hadija, mara ya mwisho tunakumbuka wewe na kule basi tena. Hayo hiyo ndo story ambayo ulituambia kwamba hauwezi ukaendelea tena na haya masuala ya uchawi wala ushirikina, ila bali wewe upo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Je, hii kauli yako bado iko pale pale au umebadilisha?
Naona ukunielewa ndugu mtangazaji. Nimekwambia mimi uchawi kwenda kuanga nimeacha. Uchawi wangu sasa hivi uliokuwepo ni kumsaidia mtu. Na uchawi na mizimu haihusiani kabisa. Kwa sababu kwenye na kule kwenye mizimu kazi yake ni kuponyesha watu, yaani kuweka sawa watu. Mizimu haimzuru mtu. Kwa labda ulikuwa hujanielewa hapo katika hicho kipande.
Kwa hivi sasa upo tayari kurudi kule?
Mimi nipo tayari kwa hali hii, ndugu mtangazaji, kwa hali hii. Lazima yani hapa kikubwa ninachokaa hapa namsubiri mama. Kwa sababu mama nilishamuelekeza haya mambo, umeona? Kweli siku ile alikuja akaniona na akanisusa, akakasirika, akaondoka kwa sababu ananiambia umeingilia mambo sio yako, hayakuhusu, bila kunishirikisha. Akanisusa kweli kama aliondoka kama mzazi, lakini na imani atanisaidia tu bado. Hata kama atafikiria uchungu wa mwana, atarudi, atakuja kunisaidia.
Bana, huu ni dada Hadija. Huu binti anapitia katika misukosuko mingi sana. Lakini dada Hadija, huyu mama unayemwita mama mkwe wako ambaye ulienda kumsaidia, yeye ana taarifa kuwa saizi umefikia hali hii au hajapata taarifa yoyote mpaka hivi sasa?
Taarifa yule mama mkwe anaye, na kuna siku alikuja ndo ugonjwa pale ndo wale wadudu wa mwanzo walivyoanza kunitoka. Yaani cha ajabu ndugu mtangazaji, mama mkwe sio kunifanyia hivi. Eti anakaribia karibu yangu mimi, anaziba pua hivi, ina maana mimi nanuka. Amesahau wema wangu nilomfanyia.
Miguu ilikuwa inanuka au nini kilichosababisha mpaka azibe pua?
Miguu ndio ilikuwa inatoa harufu. Ilikuwa inatoa harufu miguu. Sasa nashangaa ananikaribia tu anaanza kuziba pua. Eti mbona ndani kunanuka kweli? Akumbuki yeye manyonyo yake yalifanyia hivi nikamsaidia, akumbuki.
Lakini tumetoka kupiga naye story, ile hali bado ipo. Ile hali ya manyonyo anakwambia ni kama pulizo ambalo limejazwa upepo na ule upepo kuondolewa, kwa hiyo yale makovu bado yapo yapo. Na tukamwambia Hadija anakuletea dawa, upo tayari kumpelekea dawa tena umsaidie mama yako?
Kwa sasa hivi ndugu mtangazaji, nitamdanganya. Nikisema eti nampelekea dawa, nitamdanganya. Mwenye tatizo langu hili hapa, sijui nani atakayenisaidia. Kwa hiyo siwezi nikavamia tatizo lingine tena bila kujua hatima ya maisha yangu ipoje.
Bana Dada Hadija saizi amekaza roho, hayupo tayari tena kumsaidia mtu yoyote. Sasa Hadija, kwa hiki ulichokifanya Matokeo yake ndio haya ulioyaona. Ulimsaidia yule mama, lakini tunaona hiki ndio kilichokupata. Je, akitokea mtu mwingine unaweza ukumsaidia tena?
Kwa hili pigo hili sijajua. Sijajua kwa sababu roho yangu naijua jinsi ilivyokuwa na huruma. Inaweza ikatokea, lakini kwa hili tatizo nilokuwa nalo sijajua. Yani hata kama itatokea, yani labda kwa ndugu yangu, lakini sio mtu tu nikurupuke niende nikamsaidia, haiwezekani.
Lakini ulisema mtu yoyote upo tayari kumsaidia.
Sawa, lakini sasa kwa pigo ile ambalo nilopewa siwezi nikakurupuka tena. Siwezi nikakurupuka kumsaidia mtu ovyo ovyo, kwa sababu unamsaidia mtu basi awe na shukrani na fadhila, aje Hadija, asante umenisaidia, lakini hamna. Ona sasa hivi maumivu nayabeba mimi, wadudu wananitoka mimi. Hivi kuna mtu ashawahi kuja kuniambia Hadija, naomba hiyo miguu yako nibaki naye mimi, yangu mimi chukua? Hakuna. Nahangaika mwenyewe. Kwa hiyo najifunza kitu, wasione kama wananikomoa, mimi najifunza kitu. Endapo ni mwenyewe mtu akipata tatizo, na mimi sasa hivi nitakuwa namwangalia tu hivi. Nitashindwa kumsaidia kwa sababu nikimsaidia hana hisani yoyote, shukrani yoyote. Nipo tu peke yangu. Toka mnavyokuja mshawahi kuniona kuna mtu pembeni yangu labda ananiuguza? Nipo tu mwenyewe. Tumaini langu sijui litapatikana vipi.
Huyo ndo Hadija bana. Saizi kidogo amebadilika. Dada Hadija, labda nikuuze tu maswali ya kawaida tu kwamba saizi umefikia hatua ya kutoa funza miguuni. Je, kuna maumivu yoyote unayoyahisi miguuni au maumivu yapo wapi yani unavyohisi wewe? Sababu wewe ndo mhusika mkuu.
Maumivu bado yapo, lakini tofauti kama yale ya mwanzo kabisa, yawe makali sana, hapana. Yale na kumbe ule ukali wa maumivu ilikuwa ni mwanzo wa, yani chanzo cha kutoka wale wadudu. Kwa hiyo hasira yake ile maumivu yale hasira ndio yakaamua kutoka wale wadudu. Kwa hiyo kidogo sasa hivi maumivu yametulia, ila ndio hivyo kama mnavyoniona wadudu wananitoka.
Bana, wadudu wanamtoka dada yetu, dada Hadija. Dada Hadija, mbali ya hayo maumivu unayoyahisi, tumekukuta umekaa. Mara ya kwanza tulikukuta umekaa na inasemekana hata kutembea ulikuwa hauwezi. Vipi saa hizi unaweza hata kutembea kidogo? Maana ukifikia hali hii hatuelewi sisi sasa unaishije.
Yaani ndugu mtangazaji, kutembea bado sijachanganya. Yaani nipo kama mtoto mdogo anaanza te te, yani mpaka mtu aje ni support. Simuona kama hapa mlivyonikuta. Yaani hapa kuna mtoto kapita, nikamwita, "Wewe mtoto njoo." Akaniamkia, nikaitikia. Nikamwambia naomba mnisaidie kunitoa nini? Kunitoa nje. Nilimuita hapo, nilikaa mlangoni, umeona. Nikamwita ule mtoto ndo akanisaidia, ndo niko hapa. Hapa nyewe mkiondoka pia navizia mtu. Atakayepita yoyote mimi ninaye, namuita, atanishika mkono, nitarudi ndani.
Bana, pole sana dada Hadija.
Nishapoa.
Aisee, hii unapitia hali ngumu sana. Maumivu unayoyahisi umemeza hata Panado kidogo. Panado kwa sababu Panado unajua inapunguza maumivu au Action dawa tatu.
Hapana, sijameza panado wala nini, ila nataka baadaye kuna mti mmoja hivi muarobaini. Ndio huo muarobaini huo nataka ni kuna mtu hata akipita tu. Nitamwagiza kanchume hata majani mawili matatu, nije niyatwange kwenye kinu hapa, niyakamue ninywe. Najua itanisaidia.
Maana wewe na hizi dawa za hospitalini ni mbali mbali.
Hatupatani kabisa na dawa za hospitali.
Bana mtazamaji, huyo ndo dada yetu Hadija amefikia hatua ya kutoa funza miguuni. Sisi tumekuja kupiga naye story mbili tatu. Hii hali tuliyomkuta nayo tukasema hapana, lazima watazamaji waone, wajue nini kinachoendelea. Dada Hadija, unaambia nini sasa hawa wapenzi watazamaji, marafiki zako, ndugu zako wa karibu, unaambia nini dada Hadija?
Nataka niwaambie kwanza, nataka kwanza niwaombe msamaha kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilivifanya kipindi hicho cha uchawi wangu, na kuna watu wengi niliwatendea vitu vibaya. Kwa hiyo naomba wanisamee, na hii kwa hali yangu sasa hivi nachoomba waniombee, kama kuna waombaji, kama kuna mtu yeyote ambaye mnamjua yeye, sio hospitali hapana. Yaani kama kuna mganga nyewe mnamsikeni konki, yani kama anaweza ni konki, mnamuamini huko mtaani kwenu, watazamaji, mnaweza mkanifuata mkanisaidia jamani. Naoza kabla sijafa mwenzenu, naomba mnisaidie.
Bana, Hadija anaomba msaada, anaomba msaada wenu. Dada Hadija, sisi bana tunakufikishia kwa watazamaji wako. Dada Hadija, watazamaji wako wanakupenda sana. Wanatamani kujua yale matukio uliyofanya enzi zile ukiwa bado mchawi. Kwa hii hali ulionayo, tunaamini tukuache kwa sasa upone kwanza, ila watazamaji wanatamani waendelee kuyasikiza yale matukio yako. Je, ukipona yale matukio yataendelea kutolewa au ndo hivyo kwa hii hali unaopitia umeacha kabisa?
Kwa sasa hivi sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu naumwa. Mpaka nikipona ndo talizungumzia hilo.
Bana mtazamaji, dada Hadija anaumwa, tumwache kwanza, tuendelee kumwombea, atapona, na akipona yale matukio yetu tutaendelea kuwa naye. Maombi yenu muhimu, maombi yenu muhimu kumsaidia huyu dada yetu Hadija. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.